Ishobora kuyigereranya na misile yashobora kuva hano igashika i Dar es Salaam.
ambayo inaweza toka hapa ifike Dar es Salaam. Nitaifananisha na misile ambayo itatoka hapa ipige Kampala.
Nkagerageza kuyigereranya n'ivyo mbona yava hano igakubita i Kampala.
Ndiyo maana munisaidie sana.
Niyo ntuma ndiko ndasaba ngo mumfashe.
Haleluya.
Amina.
Mbele nijitambulishe, nina tangazo.
Imbere y'uko nivuga, ndafise itangazo.
Na tangazo niliyo nayo, ambia aliye karibu yako ya kwamba muda wa kucheza imeisha,
Itangazo mfise, bwira uri hafi yawe kuko umwanya wo gukina warangiye, uko twinjiye mu mwanya w'intambara.
lakini tunaingia muda wa vita. Nihurumie, hata kumkule mnihurumie.
Mumfashe, mumbabarire, mumfashe.
Tangazia tu aliye karibu yako ya kwamba muda ya kucheza imeisha.
Ubwira uwari hafi yawe umwanya wo gukina warangiye,
Kamata sasa sura ya vita.
umwanya w'intambara.
Haleluya.
Amina.
Mimi ninafika hapa ili tuingie mvita, na vita ambayo tutaingia ndani ni ya kurudisha nyota
Jewe ngeze hano kugira ngo twinjire mu ntambara, kandi intambara twinjiramo niyo kugarukana inyenyeri, inyenyeri zibwe n'abasokuru bacu.
zilizoibwa na mababu zetu. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu amesikia?
Hariho umuntu yumvise
Nyanyua mkono juu kama uko askari wa kiroho. Mikono juu, mikono juu.
nimba uri umusirikare w'impwemu, haguruka.
Nyanyua mikono, naona kumbe askari hawako.
Bariho, ndabona bariho.
Wewe nyanyua mkono, nyanyua mkono.
We duza ukuboko kwawe.
Nakosa wa askari.
Ndabuza abasirikare.
Tupo, tupo.
Haleluya.
Tupo, tupo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Yesu afashe cyane.
Amen.
Nijitambulishe kidogo kwa wale ambao wako hapa jana.
Reka nivuge gatoyi kuri bajya batari hano ejo.
Natoka Kongo.
Mva muri Kongo,
Mimi ni Mkongomani kimwili, lakini saa hizi usiniite Mkongomani.
ngenda umukongomani kubw'umubiri, ariko ntunyite umukongomani.
Haleluya.
Amina.
Kwa hii muda ambao niko hapa, niko askari wa Yesu.
Uno mwanya ndi hano umusirikare wa Yesu, nk'uko umusirikare avuye hano mu Burundi akaba ari muri Kongo,
Kama vile jeshi ilitoka hapa Burundi na kwa sasa iko DRC. Sasa na mimi ni jeshi wa Yesu.
nanje no mwanya ndi umusirikare wa Yesu.
Usiniite tena Mkongomani, lakini niite askari wa Yesu.
Ntunyite mu mukongomani, ariko nyite umusirikare wa Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona naona huzuni iko?
Mbona umenga hariho umubabaro canke niyo ngeso yanyu.
Wala ni tabia yenu. Mungu asaidie sana.
Imana ifashe cyane.
Sijue kama ni tabia yenu, lakini acha nikupe siri.
Sinzi yuko ariyo ngeso yanyu, ariko nagomba nakubwira ibanga.
Unapoingia mahali hapa, ukiingia na huzuni, utarudia na huzuni.
Iyo winjiye ahantu nk'aha, ukinjira umenye ko usubirana umubabaro.
Ukiingia na furaha, utarudisha baraka.
Niwinjirana umunezero, ugarukana umugisha.
Kwa sababu representa, tusia tunawaita wa representa.
Kuko bajya twe tubita abaserukizi.
Kuna neno aliongea akasema mahali hapa ni kupiga mikono na kupiga shangwe.
Hari ikintu yavuze, aravuga ngo aha hantu ni ugukobeka amashyi kandi no gutera impundu.
Hivyo vitu aseme Mungu anavifurahia sana.
Ivyo bintu Imana iravyemera cyane.
Atusaidie Bwana.
Fashe.
Haleluya.
Amen.
Wananiita Akilimali Isaya.
Banyita Kilimari Yesaya,
Mimi ni mchungaji, lakini hapa sitaonyesha uchungaji
ndi umupasiteri, ariko ngaha sinza kwerekana ubupasiteri.
na kuwa msimamizi
Nca mba umuhagarikizi
wala kwa hali ingine ya kidunia.
canke ku wundi mwanya w'isi nashobora kuba umuhagarikizi
Ninakuwa representant wa kanisa ambalo linaitwa SCP.
w'ishengero bita SCP.
Kwa Kifaransa tunasema Eglise Chrétienne Pentecôtiste.
Mu Gifaransa turavuga ngo église, nk'uko muvyumvise bivuze.
Ndiyo kanisa la Wakristo la Kipentekote.
Ni ishengero. Ni ishengero ryemera Mpwemu Yera.
Lakini hapana Pentekote ingine yenyewe najua.
Kandi si Mpwemu Yera ijya wowe uzi,
Ni ile Pentekote ambayo Yesu Kristo aliacha uchungaji
ni Mpwemu Yera Yesu Kristo yasize ubuhagarikizi ku muntu bita Petero.
kwa mtu ambaye anaitwa Petro. Ndio maana nimekwambia kwamba hata kama umesikia neno Pentekote, usiwazie ni hiyo ya dini.
Niyo mpamvu nakubwiye ngo ijambo rivuga ngo ntiwibaze ngo ni iy'idini, kuko hariho uburyo bubiri bwa Pentekoste.
Maana kuna aina mbili ya Pentekote. Kuna Wapentekotiste wa dini na wale wa kiroho.
Hariho umupentekote w'idini n'abandi b'impwemu.
Atusaidie Bwana.
Haleluya, haleluya.
Rero Imana
Mengine mengi sitaeleza, lakini mimi nina mke.
ari
Nina mke.
mfise umugore, umugore
Mke mmoja. Mungu amenijalia neema. Mnihurumie, nilisema mnisaidie, mnipe mikrofoni nzuri.
nasabye ngo mumpe mikrofone nziza.
Mnihurumie kabisa. Hapa tuko kuvita.
Aha turi ku ntambara, ni ngombwa Satani turwane nawe.
Lazima shetani tupambane naye. Haleluya.
Amina.
Kumbusha mwenzako na haya sahau.
Yibuka mugenzi wawe ataribagira,
Mtangazie tena ya kwamba tunaenda mvita.
umubwire ko tugiye mu ntambara.
Haleluya.
Amina.
Nina watoto kenda.
Mfise abana 9,
Kwa sababu nimeenda mu miaka ya uzee.
kuko ngiye mu myaka y'ubutama.
Labda utaniona jinsi nilivyo, Utasema ni kijana tu.
Urashobora kumbona uko Ukavuga ngo uyu ni aracyari umusore.
Lakini nina wajukuu.
Ariko mfise abuzukuru.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini nisizeeke sana?
Kubera iki ntazeheka cyane?
Ni kwa sababu wenye ahadi hawazeeki, hawayaona zile ahadi.
Nuko abafise isezerano badasaza, Batarabona ibyo basezeraniwe.
Nyanyua mkono juu, shangilia Hata kama umeenda na miaka, ujue ya kwamba hautazeheka, ahadi hazijafika.
Manika ukuboko kwawe ushime. Naho ngiye igihe umenye ko utazosaza igihe isezerano ritarashika.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu,
Kandi ndashima Imana cyane kubw'umuntu w'Imana,
mjakazi wa Mungu Mama Jolie.
Umukozi w'Imana Mama Jolie.
Yeye namfananisha kama vile Sila aliyetembea na Paulo, yaani naye pale anapo ni misioneri, Lakini kuna neno aliongea akasema ya kwamba yanaweza kuwa mara yake ya mwisho kufika.
Wewe ndamugereranya nka Sila yatemberanye na Paulo, nawe yari nawe ni mission. Ariko hari ijambo yavuze hano, aravuga ngo Arashobora kuba irya nyuma aza hano.
Sikusikia mnakatana, lakini mimi nampokea tena Kongo.
Sinumvise mubyanga cyangwa mubyemera, Ariko je ngiye kumwakira muri Kongo kandi.
Haleluya. Sababu ni yeye aliyeacha nafika katika nchi hii mara yangu ya kwanza.
Kuko niwe yareke niwe yatumye nshika Irya mbere.
Bwana Yesu asaidie sana.
Yesu afashe cyane.
Haikutosha, nilifika tena mara ya pili, Haikutosha, nafika tena mara ya tatu.
Kandi ubu bwa kabiri. Kandi ibyo Kandi aravuga bwa gatatu.
Acha Mungu amubariki kazi Mungu alimupatia.
Reka Imana imuhezagire cyane Ku bikorwa Imana yamuhaye.
Piga mikono tena ushangilie utukufu wa Bwana.
Nagomba gukoma amashyi cyane Mu ijuru.
Yesu asaidie sana. Nashukuru kiongozi wa kanisa hili,
Ndashimiye umuyobozi w'iri torero.
Naona anajishusha sana.
Nawe ndabona aca bugufi cyane.
Nasema kweli Mungu ambariki.
Ndavuga ngo Imana imuhezagire cyane.
Nakumbuka siku moja nimewahi kutembelea kanisa letu ambalo linakuwa eneo wanaita Masisi, Na hiyo eneo ya Masisi, hapo ndipo wametuma jeshi ya hapa Urundi walinde eneo za dhahabu, Maana hiyo eneo ina dhahabu nyingi sana, na hizo dhahabu zilizo hapo zimesababisha mwizi anza zunguruke, aone kama atafikia hapo.
Ndibuka umunsi umwe nigeze gutembera ishengero ryacu riba riri ahantu bita Masisi. Kandi aho hantu Masisi aho niho batumye abasirikare kugira ngo baze kurinda zahabu, kuko aho hantu hafise izahabu nyinshi, kandi izo zahabu ziri aho nizo zatumye ubusuma atangura kugira ngo ashobore kuhashikira.
Kwa sasa tuko tunaongea, jeshi ya hapa Burundi ndiyo inafunga hiyo mstari.
Iyi saa turiko ubu igisirikare cya Burundi Abo nibo bahazibe bahacunze.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Nilipofika hapo watu walishangaa, wakasema ya kwamba warepresenta wa makanisa hatujawaona hapa, Wakasema huyu mmoja tunaona amekuwa tofauti, lakini na mimi wakati nimefika hapa naona representa wa kanisa hili wakati alikuwa anashuka anakula pamoja na watu wengine, lakini sehemu zingine ukifika hapo yeye ana chumba chake, yeye ana sahani yake, yeye ana meza yake.
Igihe nashika hano abantu baratangaye, baravuga ngo abo muzobona ngaha. Ariko uyu umwe ndabona yuko kuko igihe nashika hano nabonye ariko aramanuka agenda asanga ariko yandi mashengero ushitseho wewe afise icyumba afise isahani Afise imeza yiwe.
Lakini nilipomwona ashuka nikasema Mungu ashukuriwe, acha tumchapie naye mikono, Mungu amuwezeshe, amsaidie pia, amupe mwisho mzuri.
Ariko uko namubonye ndavuga ngo Imana ihabwe Reka nawe tumukomere amashyi. Imana imushoboze, Imana imushoboze, Imana
Kanisa hili nalipenda kwa sababu nimelikuta lina watu wa kiroho.
Iri shengero kuko nasanze rifise abantu b'impwemu.
Haleluya.
Amina.
Naona ni maaskari.
Ndabona n'abasirikare.
Yesu asaidie sana.
Yesu afashe Ndabona ko bitanze.
Naona wamejitoa kweli. Ninachoomba kwenu, nawaombea mwisho mzuri.
Icyo ndiko ndasaba, ndabasabira iherezo ryiza.
Karama mlizo nazo mzitumikishe vizuri, ziwe na taratibu, ndio ziwe na taratibu.
Ibibazo ingabire mwahawe muzikoreshe neza kugira ngo zikore neza, Kugira ngo zibane urutonde.
Najua siku moja Mungu atawalipa msipozitumikisha vizuri.
Ndazi ko ari umunsi Imana izobishura Mutazikoresha neza.
Kuna wengine ambao wana karama kuwashinda, wamesema novide pale, oh, wamesema kwa lugha kuwashinda nyinyi, lakini muda huu ni walevi, ni wazinzi.
Hariho abandi bafise ingabire kubasumba, bavuze mu ndimi gusumba mwebwe, ariko umwanya uyu n'abasambanyi.
Ndiyo maana msijisifu kuwa mnatabiri, lakini Bwana awawezeshe, awape mwisho mzuri.
Niyo ntuma nimwishyire hejuru kuko muvugishwa, ariko Imana Imana ibashoboze, Imana ibahe iherezo ryiza.
Haleluya.
Amina.
Gusa aliye tena karibu yako, gusa aliye karibu yako,
Nagomba ngo uko muri hafi yawe umubwire ngo Nutangure kwitegura.
mwambie sasa, anza kujipanga. Mwambie anza kujipanga.
Ubwira tangura kwitegura.
Mwambie anza kujipanga, maana muda imefika, na muda ambao umefika, tunataka ona ujumbe ambao umetuleta hapa.
Tangura kwitegura, kuko umwanya urageze, kandi umwanya ugeze tugiye kuraba ubutumwa bwatuzanye hano.
Baada ya ujumbe hii nitakusimamisha, utajipanga kama askari.
Inyuma y'ubu butumwa ndaguhagurutsa, uripanga nk'umusirikare.
Hapo sasa tutaianza vita.
Kandi aho Amina.
Unaponiona hapa, sitaendelea kuwa hapa.
Nubona hano, sinshobora kizobandanya kuba hano, nzava ko hava hano nk'umusirikare.
Nataka shuka hapa kama vile jeshi. Maana nimekwambia kwamba mimi ni askari kiroho.
Niyo ntuma nakubwiye ngo jewe ndi umusirikare kubw'impwemu.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya. Kuna mambo matatu ambayo Bwana amenipa.
Hariho ibintu bitatu Imana yampaye.
Na Bwana ameniambia nashuka sasa.
Imana yampaye ngo ndamanutse rero, kuko tugomba dutangure intambara.
Maana tunataka anza vita. Haleluya.
Amina.
Hayo mambo matatu ambayo Mungu amenituma mahali ambapo tunataka anza sasa vita, mahali ambapo tutaelekeza sasa silaha za vita.
Kandi ibyo bintu bitatu Imana yantumye, aho Imana yantumye ngiye gutangura intambara, n'ahantu aho twerekeza inkoho z'intambara.
Hayo mambo matatu, hayo mambo matatu Mungu ameniambia kwamba unapofika Burundi kuna vitu vitatu ambavyo ambie watu wapigane na vile vitu vitatu.
Ibyo bintu bitatu Imana yambwiye ngo ishika mu Burundi hariho ibintu bitatu ubwira abantu, ibyo bintu bagwana navyo, nibamara kurwana navyo hariho umugisha uzoyuguruka, hariho inyenyeri izogaruka.
Baada ya kupigana navyo, kuna baraka ambazo itafunguliwa, kuna nyota ambayo itarudia. Ungejua ya kwamba leo utarudisha nyota yako tayari, kama wamepiga kelele za shangwe na kuonyesha kwamba leo nyota unaenda irudisha, lakini naona kwa huzuni unapopokea habari nzuri, wewe umenyamaza, umefunga mikono, ijapokuwa hii muda ilikuwa muda ya kufurahi na kusema hivi vitu vitatu ni nini nitapokea ndani.
Umenye yuko uyu munsi amen, nikwereke uyu munsi ko hari umugisha, ariko ndabona umubabaro, ariko ndakubwira inkuru nziza, wewe wari umwanya wo kunezerwa no kuvuga ibintu bitatu. Genda akira wewe, niyo ntuma Imana ikwinjize mu mpwemu.
Ndiyo maana Bwana akuingize kiroho. Haleluya.
Amina.
Jambo la kwanza ambalo Mungu aliniambia, Mungu akanambia kwamba utakapofika Burundi, ambia Warundi wasimame wabomoe madhabahu za mababu.
Ijambo rya mbere Imana yambwiye, Imana irambwira ngo nushika mu Burundi, bwira Abarundi bahaguruke babomore impwemu ibicaniro by'abarozi, izo ibyo bicaniro.
Hizi madhabahu, haleluya, hizi madhabahu Mungu akaniambia ya kwamba walizijenga ziwe za umasikini kwa ajili ya Warundi.
Imana irambwira ngo ivyo baravyubatse kugira ngo zigire abantu bakene, ku bantu zigire abantu bakene.
Haleluya, haleluya.
Amina, amen.
Sijua kama kuna mtu anasikia.
Sinzi ko hari umuntu ariko aranyumva.
Nimewaambia vita ya kwanza ni ya kubomoa madhabahu ya umasikini.
Nababwiye ngo intambara ya mbere niyo gusambaratisha ibicaniro by'ubukene.
Mungu akaniambia ya kwamba hii madhabahu imejengwa na mababu.
Imana irambwira ngo izo mpwemu mbi, ibyo byubatswe n'abasokuru.
Kuna jambo la pili ambayo Mungu aliniambia.
Icya kabiri Imana yambwiye, Imana irambwira ngo nushika mu Burundi, bwira Abarundi
Mungu akaniambia ya kwamba utakapofika Urundi, ambia Warundi ya kwamba madhabahu ya pili, madhabahu ya pili ambayo watabomoa ni ya ulevi,
ko igicaniro cya kabiri bazobomora yo kuboregwa, yo kuboregwa.
ya ulevi. Mungu akaniambia ya kwamba watu wengi hapa wamekuwa walevi, kiwango maisha imekuwa ya chini sana, lakini watu hawaoni.
Imana irambwira ngo abantu benshi hano babaye abasinzi, kubera ko kuko ubuzima bwabo bwabaye hasi cyane, ariko abantu ntibabibona.
Wanapoingia sehemu za pombe, wao wanajiona ya kwamba ni matajiri, lakini angalia ule mtu, maisha aliyo nayo, angalia miguu ya mtu haina viatu.
Iyo binjiye ahantu h'inzoga, bo baca bibona ko ari abatunzi, ariko arabona umuntu urama ubugingo ubuzima afite, amaguru yiwe nta birato yambara,
Angalia mavazi ya mtu, haifanani mtu ambaye amepata kitu, lakini katika ulevi anajiona ya kwamba yeye ni tajiri.
urabe impuzu yambara, nasa n'umuntu abuze ikintu, ariko mu kuborerwa abona umenga ni umutunzi.
Mungu akaniambia kitu cha tatu, ambia Warundi ya kwamba wamejengewa madhabahu ya uzinzi
Imana irambwira ikintu kigira gatatu, bwira Abarundi yuko bubakiwe ibicaniro by'ubusambanyi, y'ubusambanyi.
au ya usherati. Atusaidie Bwana.
Imana idufashe.
Tuna msomaji Suja,
Hariho umusomyi yiteguye, hariho umusomyi yiteguye.
tuna msomaji Suja. Karibu sana, karibu sana.
Kaze cyane, kaze cyane.
Kamata Maombolezo 5:7 hapa nakupeleka kwenye maandiko, baadaye nikusimamishe tuingie kwenye vita.
Fata gucura intimba, aho ndagutwaye mu byanditswe, hama ubwa nyuma ndaguhaguruke kugira ngo twinjire mu ntambara.
Na kama hutapigana vita, anza shika njia.
Kandi ntuza kurwana intambara, nimba udashobora kurwana intambara utangure kugenda.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini ambia aliye karibu yako, leo nyota itarudia, leo baraka zitarudia.
Bwira uri hafi yawe, uno munsi inyenyeri yawe iragaruka, uno munsi umugisha uragaruka.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Maombolezo 5:7 inaongea nini?
Gucura intimba 5:7 ivuga iki?
Inaongea nini? Haujafika. Nilisema natafuta kabisa msomaji Suja, kwa sababu mimi ninapoingia nakuwa mbio sana katika mipangilio yangu, kwa sababu mimi ni askari.
Gucura intimba. Ndiko ndondera, nimara kwinjira cenyaruka cyane mu rutonde rwanje, kuko cyenda umusirikare.
Msomaji umefika?
Gucura intimba, Imana ifashe cyane.
Bwana Yesu asaidie sana. Ulishafika? Inaongea nini katika Kirundi?
Ndiyo, karibu.
Maombolezo.
5:7 Maombolezo.
5:7.
Ucura intimba 5:7 haravuga ngo: Ba data bakoze ibyaha kandi ntibakiriho, natwe twasubiweko n'ibigabitanyo byabo.
Ndiyo.
Abagurano nibo basigaye batuganza, ntawe uriho wo kuturokora ngo atugobotore mu maboko yabo. Ibyo kurya tubironka duhevye amagara kubw'inkota itegeye mu bugaragwa. Urukoba rwacu rusigaye rwirabura nk'inkono bitewe n'umuriro w'inzara. Bafata abagore bo muri Siyoni ku kagobero n'inkumi zo mu bisagara by'Ubuyuda. Abaganwa bamanitswe babasungaje ukuboko kumwe, n'abatama ntibabagirira udusoni.
Bwana Yesu asaidie sana.
Yesu afashe cyane.
Haleluya.
Amina.
Niliwaambia kwamba mimi ni askari.
Nababwiye ko ngenda umusirikare, ni ngombwa ndondere ahantu heza, ahantu heza kugira ngo angwanire intambara.
Lazima nitafute eneo nzuri, mahali ambapo nitapigania vita. Haleluya.
Amina.
Nimesema ya kwamba lazima turudishe hizo nyota,
Navuze ngo ni ngombwa tugarukane izo
hizo baraka ambazo tayari
nyenyeri ziri ziteguye,
ambazo zimeibwa na mababu.
zibwe n'abababu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Yesu ashimwe cyane.
Maombolezo yanatuambia ya
Icyo nimba haratubwiye ngo ko abasokuru bacu hariho amakosa bakoze.
kwamba baba zetu kuna kosa ambazo walifanya, lakini zikosa walifanya, Biblia inasema wazi ya kwamba
Ayo makosa bakoze, Bibiliya iravuga neza ko bobo ntibakihari, ariko iyi saha
wao hawako, lakini kwa sasa wale ambao walizaliwa ndio ambao wanavuna sasa hiyo mabaya ambao walioifanya.
bajya bavutse nibo bariko barabarimbura, nibo bariko ibyo bakoze.
Acha nikwambie mpendwa, kwa saa hizi unaweza kuwa ndani ya kanisa kama haujampokea vizuri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, elewa ya kwamba hii madhabahu itakufuata vizuri na utajikuta kila kitu chochote ambacho utakifanya hakitafanikiwa.
Nagomba ndakubwira inshuti, iyi saha ushobora kuba uri mu itorero ukaba utarakira Yesu Kristo kuba umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Ariko nagomba ndakubwire, iki gicaniro kiragukurikira neza, kandi urakura ikintu icyo ari cyo cyose icyo uza gukora, icyo uzokora cyose ntikizatera imbere.
Haleluya!
Amina.
Lakini ungejua ya kwamba kizazi ambacho unatoka ndani, yawezekana kuna madhabahu ndio walioijenga, na hii madhabahu labda
Ariko wari kumenya ko yuko urubyaro mvukamo birashoboka hari ibicaniro bari barubatse, kandi ibyo bari bubatse uyu munsi birashoboka nibyo bishobora sinshobore kubandanya imbere.
ndio inasababisha nisiendelee kimaisha. Tumewaona watu wengi kwa hii muda, unaweza anzisha mradi, lakini baada tu ya miezi tu chache vyote vinaharibika.
Twabonye abantu benshi kuri uno mwanya ushobora gutangura igikorwa, ariko ku myezi kanaka byose bikononekara.
Unaweza anzisha hata huduma, watu wanasema kweli, huu ni mwimbaji mzuri, huu ni mhubiri mzuri, huu ni nabii mzuri, lakini kwa siku kidogo utakutana huyu mtu amekuwa mlevi, amekuwa mzinzi.
Ushobora gutangura n'igikorwa abantu bakavuga kweli, bakavuga ngo uyu ni umuririmbyi mwiza, uyu ni umuvugabutumwa mwiza, uyu ni umuvugishwa mwiza, ariko mu minsi mikeya ugaca usanga uwo muntu yamaze kuba umusinzi.
Kinachosababisha hiyo madhabahu ambayo mababu walioijenga na wewe haujaibomoa.
Nicyo gituma ibyo bicaniro ba sogokuru bayubatse, na wewe utarabibomora.
Ndiyo maana leo tungekuwa pamoja tuangushe hiyo madhabahu, maisha ingebadilika.
Niyo ntuma uyu munsi twari kuba hamwe kugira ngo tuvuge ibyo bicaniro, kugira ngo ubugingo buhinduke.
Tungekuwa pamoja tuangushe hiyo madhabahu, kila kitu kingeendelea.
Twari kuba hamwe kugira ngo tuvunde ibyo bicaniro, kugira ngo ibintu bigende neza.
Haleluya!
Amina.
Tumewaona wengi wameishi maisha ambayo si maisha yao.
Twabonye benshi babayeho ubuzima atari ubuzima bwabo.
Tutayarishe tena msomaji, anza kutafutia kitabu ya Ezekiel 18 moja yake na 2.
Reka twongere tuhaguruke umusomyi aturabira mu gitabo cya Ezekiyeli 18, igice cyacu cya kabiri, batuyirondere hakiri kare.
Anza itafuta kabisa haraka haraka. Ndiyo maana leo mimi nina hasira.
Niyo ntuma uyu munsi mfise inzigo, niyo ntuma gushika kwanje mu Burundi nahashikanye n'imbaraga, niyo kugira mbone n'umuntu n'umwe
Nimeambia ya kwamba kufika yangu hapa Burundi nimefika na hasira kubwa sana. Nione hata mtu mmoja ambaye atavunja, ambaye atabomoa hiyo madhabahu ambayo amefunga wengi.
yashobora kubomora ibyo bicaniro, ibyo byafunze benshi.
Lazima mtu mmoja leo apatikane hapa, atusaidie Mungu wa Israeli, maana ni madhabahu mabaya.
Ngombwa umuntu umwe aronkekane ngaha, kuko n'ibicaniro bibi.
Msomaji ulishafika karibu karibu, Ezekiel 18, wende moja yake na 2.
Umusomyi nzo wamaze kuhashika. Karibu Ezekiyeli 18, igice cyaho cya mbere n'icya kabiri iravuga iki?
Inaongea nini?
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amina.
Ijambo ry'urufatiro riravuga ngo umuntu wese niwe azokwibarizwa ibyo yakoze.
Mikoro twazigabanishije noneho wagenda Microphone tumeipunguzia volume, unaweza tembea, hakuna shida.
Turasoma ku murongo wa mbere. Ijambo ry'Uhoraho ryongera kunzako riti: ni iki gituma mucira uyu mugani mu gihugu cy'Ubwisirayeli ngo base barya inzabibu z'ibitumbwe, amenyo y'abana akajinyugwa? Ndaye ukora ukubaho kwanje niko Umwami Uhoraho agize, ntimuzokongera kuronka inyanuruko yo guca uwo mugani mu Bisirayeli. Abantu bose n'abanje, nk'uko umwana ari uwanje niko na se ari uwanje. Umuntu akora icyaha niwe azopfa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Yesu afashe cyane.
Ndio maana niliwaambia kwamba tunapovunja, tunapoharibu hizi madhabahu, lazima sasa tujenge madhabahu mapya.
Niyo tuma nababwiye ngo iyo turiko turica ibi bicaniro, ni ngombwa twubake ibi bicaniro bishasha, kandi iyo tubyubatse ibyo bicaniro bishasha, hariho imigisha tuzaronka.
Tunapojenga hiyo madhabahu mapya, kuna baraka ambazo tutaziona. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Naona amina zingali chini.
Ndabona yuko amina tazihari.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nimeambia kwamba mimi furaha yangu ni kuona mtu mmoja anabomoa, anaangusha hizi madhabahu, na baadaye ajenge madhabahu mapya.
Nababwiye ko umunezero wanjye no kubona umuntu umwe ariko arabomora, ariko arasangura ibi bicaniro, hanyuma kugira ngo yubake igicaniro gishasha.
Gedeoni, wakati ambapo aliambiwa na malaika wa Bwana ya kwamba kuna baraka ambazo Bwana atampatia.
Ndibuka Gidiyoni igihe yabwiwe n'umumarayika w'Imana yuko ko hari umugisha Imana izamuha.
Huyu Gedeoni alikuwa maisha mabaya sana, na maisha alikuwa ndani ilikuwa maisha ya uchungu, maisha ya kulima.
Uyu Gidiyoni yari afite ubuzima bubi, kandi ubuzima yarimo bwari ubuzima bubabaje, ubuzima bwo kurima.
Wakati malaika wa Bwana alipomwambia neno hili, Gedeoni akasema ya kwamba haitawezekana, kwa sababu ndani ya familia yetu sisi ni masikini sana, na sisi wenyewe hatujiweze kweli.
Igihe umumarayika w'Imana yamubwiye ijambo, aramubwira ati Gidiyoni we, aramubwira ngo ntibishoboka, kubera ko mu ifamili, mu muryango wacu, twebwe turabakene, kandi twebwe ubwacu ntabwo twishoboye.
Na kingine akamwambia ya kwamba mimi mwenyewe siko kitu, lakini malaika wa Bwana akamwambia Gedeoni
Ikindi nacyo aramubwira ngo njyewe jyenyine sindiki, ariko umumarayika w'Imana aramubwira Gedeoni ati igisabwa
sababu ambayo inasababisha muishi hii maisha, kuna madhabahu.
igitumye bigenda mubayeho buno buzima, hariho ibicaniro.
Uingie Waamuzi 6 utakuta hizo habari kuanzia 11 yake.
Yinjiye mu Bacamanza 6 usoma izo nkuru, ukuye uhuye kuri kindi
Akamwambia kwamba kuna sababu, na sababu inayoacha umasikini ingie katika familia, kuna madhabahu iliyojengwa, na hiyo madhabahu ikianguka baraka zitaingia.
aramubwira ngo hari impamvu, izo mpamvu ni ubukene. Yinjiye mu muryango hariho ibicaniro yubatswe, kandi ibyo bicaniro ntibyatembagara, imigisha izinjira.
Haleluya!
Amina.
Wangapi wako tayari kuangusha madhabahu?
Biteguye gutembagaza ibyo bicaniro, bamwe biteguye gutembagaza ibyo bicaniro.
Haleluya! Ni wangapi wako tayari? Nimewaambia na huzuni.
Nababwiye ko mfite umubabaro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu afashe
Ungekamata sura ya vita, ungekuwa na hasira kubwa sana, kama vile Gedeoni ambaye alikuwa na hasira.
wari gufatira isura y'intambara, wari kugira imbaraga nyinshi, kuko nawe yari afite inzigo, yarashavuye cyane, arahaguruka acarondera abantu, abantu baramwegera, binjira mu bicaniro, kandi hari arabimena, arabivunja, arabinyanzaguza.
Gedeoni alipoambiwa habari hii, akasimama, akatafuta watu, watu wakamsogelea, akaingia kwenye madhabahu. Ilikuwa wakati ya usiku, akaivunja, akaiangusha, akaisambaza. Baada ya kuisambaza, aliingia kwenye vita, kiwango baraka za jamaa zikafunguliwa.
Amaze kubimenagura, yinjiye mu ntambara, imigisha iruguruka.
Acha nikwambie mpendwa, haleluya, haleluya, haleluya.
Ngomba nakubwira nshuti, amina, amina, amina.
Wewe ambaye umefika hapa leo, tutaangusha hiyo madhabahu,
Uyu munsi washyize ngaha, nagomba ngo dutembagaze ibyo bicaniro kugira ngo ukure umuryango muri ubwo bukene urimo.
tosha familia katika hiyo umasikini. Atusaidie Mungu wetu.
Imana idufashe cyane.
Haleluya.
Amina.
Ungelikuwa tayari pambane vita kama vile Gedeoni, baraka utaziona.
Iyo wari witeguye uyu munsi kugira ngo urwane intambara ko nka Gidiyoni, kandi wabona imigisha.
Namkumbuka mwingine naye ni Daudi.
Nagomba nibuke uwundi, nawe yari Dawidi.
Huyu Daudi aliposikia
Uyu Dawidi nawe
ya kwamba yule ambaye ataangusha Goliata,
amaze kumva ujya azonesha Goliyati, uwo azonesha Goliyati
atatajirishwa.
azoshirwa hejuru.
Aliposikia kwamba atatajirishwa,
Amaze kumva ko azoshirwa hejuru,
hakupachika mikono saa vile wewe, hakushikamata na huzuni.
wowe ntiyaciye abika amaboko mu mpuzu, ntiyaciye yifata n'umubabaro, nubwo abandi bananiwe mu ntambara, ariko Dawidi
Hata wengine walishindwa muvita, Daudi akasema mimi
Uri hafi yawe.
Usitoke hapa leo ubaki masikini.
Hano uno munsi
Ambia aliye karibu yako, usitoke hapa leo na ungali mgonjwa.
uri hafi yawe. Hano uno munsi urwaye.
Ambia aliye karibu yako, usitoke hapa leo na zile mapepo, zile madaimoni ingali kufunga.
Uri hafi yawe. Hano uno munsi nasinya
Haleluya.
Amina.
Daudi alizogea akaingia kwenye vita.
Dawidi yaregereje ayinjira mu ntambara, aragwana intambara, kandi imigisha arayironka, imigisha arayugurura.
Alipoona vita mpaka baraka zake akazifungua. Atusaidie Bwana.
Imana idufashe cyane. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Tusome andiko zingine mbili,
Reka twongere dusome ibindi byanditswe mu wundi mwanya twinjire mu ntambara.
baadaye tuingie mvita. Nilipofika hapa Burundi, nilikuta mambo ambayo tulikuwa tunayasikia kwenye maredio, mengine tukayasikia na tukayaona kwenye mitandao, ya kwamba kipindi ambacho kilikuwa katika Sodoma na Gomora kimefika kwa sasa, na hapa ambapo tumekuwa dunia imeisha, kwa sababu dalili ya mwisho ambayo Kristo aliambia kanisa, aliwaambia ya kwamba mtakapoona hiki kizazi kinakamata
Maze gushika mu Burundi nasanze ibintu twahora twumva, tubyumva ku maradiyo, ibindi nabyo tukabyumva, kandi ibindi nabyo tukabibona ku buhinga ngurukanabumenyi, yuko igihe turimo igihe cy'i Sodomu na Gomora cyamaze gushika, kandi n'aha turi isi yaraheze, kubera turi mu bihe bya nyuma. Kristo yabwiye ishengero, yababwiye ngo nimwabona uru rubyaro rumaze gufata
sura ya Sodoma na Gomora, mwelewe ya kwamba imefika mwisho.
ishusho Sodomu n'i Gomora, mumenye yuko kizoba kigeze ku iherezo.
Napoona mwanaume kwa mwanaume wanaanza kuoana, naona ni mshangao.
Nubona umugabo ku mugabo batangura kurongorana, urabona ko ari ibintu bitangaje.
Haleluya!
Amen.
Tulivisikia Kongo, lakini sikuviona na macho.
Ivyo twabyumvise turi muri Kongo, ariko sinabibonye n'amaso.
Kanisani mahali ambapo naongoza, nimewahi kuviona kwa kijana mmoja alisoma masomo ya university, alikuwa mudrua.
Ahantu nyoboye ntigeze kubibona. Ku muhungu umwe yize amashuri ya university, kandi yari ageze ku rwego rwo hejuru,
Wakati iko pale mudrua,
arimo hirya ngazi, abandi bahungu batangura kumukunda.
wengine wanaume wanaanza kumpenda huyu kijana.
Uyo musore
Alikuwa ametoka mprovince ya Sud Kivu, mahali wanaita Bukavu, akaenda somea mprovince ya Nord Kivu,
yari yavuye muri Sud Kivu, ahantu bita Bukavu, acatangura kwigira muri Nord Kivu, ahantu jewe mba, ngaho i Goma.
mahali ambapo mimi naishi katika tauni ya Goma. Wakati iko anasoma, wakamupenda.
Igihe ariko ariga baramukunda.
Alifika kanisani akanielezea, mchungaji, kuna watu wamenipenda, sasa naona nimejaribiwa, umwe niache masomo nikimbilie kwetu.
Yashitse mu ishengero arambwira ati: "Pasiteri, hari abantu bankunze, none rero ndabona nageragejwe, reka ndeke rero kwiga kugira ngo nirukire iwacu."
Nikamwambia hapana, wewe tupiga vita ya kiroho, mengine yaachie Mungu.
Ndamubwira ntoya, wewe nurwana intambara, ibindi birekera Imana.
Tuliendelea kuomba, akamaliza masomo.
Tubandanya gusenga, amariza amashuri, amaze gushika i Bukavu, uwundi muhungu aramukunda, aratelefona arambwira ati: "Pasiteri, kandi nageragejwe, hari uwundi yankunze
Alipofika Bukavu, mwingine mwanaume akampenda, akanipigia simu akanambia, mchungaji, hapa tena nimejaribiwa, kuna mwingine amenipenda. Kwa hasira kubwa,
ku nzigo nini cyane."
huyu kijana akapanda Kinshasa, akaingia mu masomo sasa ya kijeshi.
Uyu musore ashika Kinshasa, yinjira mu gisirikare.
Bwana Yesu asaidie sana.
Mungu afashe cyane.
Akaingia mu masomo ya kijeshi.
Yinjira mu mashuri ya gisirikare.
Kuingia yake masomo ya kijeshi, alikuwa anajua ya kwamba hapa sasa nitakamata uamuzi, nitakamata mamlaka, kusiwe tena mwanaume ambaye atanipenda.
Amaze kwinjira mu mashuri ya gisirikare, yarazi yuko nzofata ubushobozi, nzofata imbaraga kugira ngo ntihagire uwundi muntu azashobora kunkunda.
Lakini nilipofika hapa Burundi, niliona mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu ametuletea kijana.
Amaze gushika ngaha mu Burundi, nabonye umukozi w'Imana. Uyu mukozi w'Imana atuzanira umusore.
Wakati kijana amefika mahali ambapo tunaishi, kijana anaeleza ya kwamba yeye anaanza kutanana na wanaume wengine.
Uwo musore amaze gushika aho twashikiye, uwo musore aratubwira ngo wewe agenda ahura n'abandi bahungu nkawe.
Tulikuwa pamoja na mchungaji kutoka Tanzania.
Twari kumwe na pasiteri kuva Tanzania, turamwumviriza cyane, maka ndumva ko nshitse ahantu bigoye.
Nilisikiliza sana mpaka nikaishiwa, nikasema ya kwamba nilivisikia kwa mbali, lakini nilikuwa sijaona mtu ambaye
Ndavuga ngo nabyumvise kure, ariko sinari bwigera mbona umuntu avuga yuko
ataongea ya kwamba yeye ameanza fanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzake.
wewe amaze gutangura gukora n'umuhungu mwe mugenzi we.
Akasema ya kwamba wamoja na waitikia, wengine na wadanganya.
Aravuga ngo bamwe ndabemerera, abandi ndabangira.
Niliona huyu kijana sura yake inaanza geuka ya wanawake, kutembea yake inaanza geuka ya wanawake, viatu vyake ni vya wanawake, hata kuongea kwake ni kwa wanawake.
Mbona yuko uwo musore isura yiwe yasa n'iy'abakobwa, kugenda kwiwe yagenda nk'abakobwa, ibirato yambaye byari iby'abakobwa, no kuvuga kwiwe nuko ari ukw'abakobwa.
Uko namkazia macho hivi, kwa sababu
Uriko uramwitegereza, Ariko nyene umuravye rwose yaca ahindukira akanyegeza isura.
Unapomwona hivi anageuka hivi.
Kakobwa, kakobwa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Imana ifashe cyane.
Haleluya.
Amina.
Warumi 1:26.
Abaroma 1:26.
Warumi 1:26.
Abaroma 1:26.
Nikuoneshe madhabahu ambayo tunataka angusha.
Ndakwereka iki gicaniro tugomba dusenya inyuma y'ibyo ndaza kugutwara kugira ngo tutangure kwegeranya
Baada ya hiyo madhabahu nitakupeleka sasa kwanza kukusanya zile silaha za roho,
biriya bigwanishwa,
6.
kwa sababu vita vyetu
kuko ibigwanishwa byacu si
si vita vya kimwili,
16.
iby'umubiri, dupigana
tunapigana kwa roho.
Ni Abaroma
Ndio maana madhabahu hizi tatu
niyo mpamvu ibicaniro bitatu
1:16.
hatutakwambia ya kwamba wewe ndio lete
ntituza kukubwira ngo
10, 16.
mpanga, wewe ndio lete
zana igipanga,
60,
mkuki,
ngo genda uzane icumu,
60. Iyo avuze 60 abavuze
wewe ndio lete sijue kama mtwangio hapa,
ngo genda
16.
mtwangio
uzane umusekuzo wo gusekura
ya kutwanga unga, ndio
Bwiza
kivunge.
atakwambia ulete.
ntera isoni.
Ibyo sinabikubwira ngo bizane.
Bwana Yesu asaidie sana.
Imana ifashe cyane.
Lakini kitu ambacho nitakuomba,
Ibaheba ngo bifuze ibyonona.
Ariko ikintu ndakusaba, uraza kwegeranya ibyo bigwanisho byose, hama inyuma yaho kandi turagwana intambara.
utakusanya hizo silaha zote za roho, na baadaye sasa tutapambana vita. Haraka kwa huzuni.
Karibu cyane no gusoma.
Abaroma turasoma mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Rudi nyuma wewe, rudi nyuma.
Abaroma igice cya mbere ku murongo wa 26 haravuga ngo nicyo cyatumye Imana ibaheba ngo bifuze ibyonona, kuko abagore babo icyo imibiri yabo yaremewe bagihinduye ukundi itaremewe.
Wewe, wewe, rudi nyuma.
Kandi n'abagabo nuko baretse kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe, bashuha babengukana abagabo bagirira abandi bagabo ibiteye isoni. Kandi mu mibiri yabo bahaga ingero zikwiranye n'ubuzimire bwabo. Kandi nk'uko banse kumenya Imana mu mitima yabo, niko Imana yabahevye ngo.